Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button, na hii ni AfyaTime. Katika AfyaTime tutakwenda kufahamu faida za matumizi ya mapera pamoja na majani ya mpera kama tiba, lakini pia msaada katika mfumo wa mwili. Pia ni vizuri ukaweza kufahamu mapera kwa Kiingereza yanaitweje. Mapera kwa Kiingereza yanaitwa guava, yani Guava, guava. Hivyo kulingana na tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika za kisayansi, lakini pia na watu ambao wanatumia mimea asili na matunda kuweza kutibia, basi ni dhahiri ya kwamba mapera au guava kwa lugha ya Kiingereza humsaidia sana mwanadamu kuweza kuepukana na matatizo mbalimbali ya kiafya, lakini pia huwa na mchango mkubwa sana katika kuiboresha afya ya mwanadamu. Moja ya faida ambazo zinapatikana katika mapera pamoja na majani yake ya mpera kwa kuyachemsha au kama ikiwezekana utatafuna hivyo hivyo baada ya kuyaosha vizuri na kumeza, pia utakunywa kwa kiwango ambacho wewe mwenyewe utaweza, ni kwamba ni kinga ya kansa ya matiti, lakini pia ni kinga dhidi ya tezi dume ama tunasema kansa ya tezi dume kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo kwa upande wa kina mama, akina dada, mabinti, ili msiweze kukumbwa na tatizo ya kansa ya matiti, unashauriwa sana kutumia mapera ama juisi ya majani ya mpera kama moja ya kinywaji chako ili kujikinga dhidi ya kansa hii ya matiti, lakini pia na kwa wanaume kujikinga dhidi ya tezi dume. Lakini pia husaidia kutibu tumbo la kuhara au lenye maumivu, lakini pia huboresha maeneo ya maungio ya mifupa na kuzalisha ute ute wa kutosha kwa ajili ya kurahisisha mjongeo ama kurahisisha kutembea kwa viungo hivyo. Mfano kama kwenye magoti, kwenye mikono, kwenye viwiko humu kuna kuwa laini kabisa na kuna kukinga wewe dhidi ya kulika kwa mifupa, kwa sababu mifupa endapo itakosa ute ute wa kutosha, ni kwamba ndani itakuwa inalika na inaendelea kujisaga yenyewe. Mwisho wa siku inaweza ikakupelekea matatizo ya kushindwa hata kutembea ama kufanya kitu, kwa sababu mifupa ya maeneo hayo unakuta tayari imelika. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda sana masuala ya diet ama kupunguza mwili ama kuweka mwili uwe wa wastani, basi unashauriwa kutumia mapera na majani yake kwa kuyachemsha. Lakini mapera kama mapera utakula tu kama kawaida. Hii husaidia sana kupunguza uzito kwa haraka, lakini pia husaidia kuweka vyema mfumo wa homoni, yaani homoni zako za mwilini zinakuwa zinazalishwa kwa kiwango ambacho kinahitajika, lakini pia kwa kiwango ambacho kimekuwa kimebalansiwa, kwa sababu homoni fulani zikizidi napo ni tatizo sana. Ndio maana mfano kama homoni ambayo inazalishwa na tezi ya pituitary ikizidi, ni kwamba mtu huyu atakuwa mrefu maradufu ya urefu wa kawaida. Lakini pia ikipungua, ina maana mtu huyu atakuwa mfupi maradufu ya ufupi wa kawaida. Hivyo kama wewe umesoma biology vizuri, basi kuna kitu kinaitwa seismographic graph. Sijajua kama nimeitaja kwa usahihi kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Ile ni grafu ambayo inahusiana na masuala ya ukuaji, kwamba kuna pointi ukifikia basi huwezi kwenda mbele ama kurudi nyuma, yaani kuna stage ya mwisho wewe kuweza kuendelea kukua. Hivyo ni heri ukatumia mapera basi ili kuweza kujikomboa ama kujinasua katika tatizo la kuwa mfupi zaidi ama kuwa mrefu zaidi, unakuwa wastani. Ingawa yote ni sawa kwa sababu uumbaji wa Mungu hauna makosa. Lakini pia huimarisha ufanyaji kazi wa ubongo na kuupa ubongo nguvu maradufu zaidi kuweza kufanya kazi yake kwenye kufikiria, lakini pia hata kunasa kumbukumbu vizuri. Na hii ni kwa sababu tunda la mpera ama majani haya ya mpera ndani yake kuna vitamin B3 na B6 ambavyo husaidia kabisa ukuaji wa ubongo na afya nzuri ya ubongo kuweza kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tumia mapera ili kuwa timamu vizuri zaidi katika mambo tofauti tofauti, lakini pia husaidia katika masuala mazima ya kuona vizuri, kwa sababu matunda haya ya mpera yana vitamini A zaidi ya 13%. Kwa hiyo mzee, 13% kutoka katika mapera ni vitamini A. Kwa hiyo kula kwa wingi ili kuweza kujinasua na matatizo ya kutokuona vizuri. Lakini pia kwa mtu ambaye atakuwa anakula mapera mara kwa mara ama kutumia juisi ya majani ya mpera, yani namaanisha mchemsho wa majani ya mpera unakunywa ule, itakusaidia sana kuzuia matatizo ya kifua, mafua, lakini pia na maambukizi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na virus, isipokuwa magonjwa yale ambayo yanaashiria dalili ya upungufu wa kitu fulani. Wanakuwa sawa ni virus, lakini kunakuwa tu ni kupungua kwa chembechembe seli mwilini. Hivyo hawa virus ambao wanazungumziwa ni wale ambao wanasababisha magonjwa kama mafua, kifua kama cha tuberculosis ama kifua kikuu. Hawa wote ni virus. Kwa nini tunasema hawa nao ni virus? Kwa sababu mafua hata kama ukijitibia leo hii akapona, baada ya muda fulani lazima yatarudi tena, na hii ni tabia ya virus. Virus unapojaribu kutumia dawa ni kwamba anaweza kutulia kwa muda, anakuwa kama amelala kwa muda, lakini huja tena kuibuka mara nyingine tena. Hiyo ndiyo sifa ya virus. Lakini pia kuna tatizo kwa Kiingereza linajulikana kama scurvy. Basi kama utakuwa unatumia mapera itakusaidia kukinga tatizo hili lijulikanalo kama scurvy. Lakini pia huboresha ngozi katika kuzuia tatizo la ukuaji wa haraka, yaani mwili wako unaonyesha kukua kwa spidi kuliko namba za umri ambao umeishi. Yaani kama una miaka 20 lakini unajikuta umekuwa zaidi na kuonekana kama mtu mwenye miaka 30 na. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa matunda ya mapera lakini pia na kutumia juisi itokanayo na majani ya mpera, basi ni dhahiri ya kwamba utazuia tatizo hili la kukua kwa haraka. Kwa hiyo mwili wako utakuwa unaendana na umri wako kwa asilimia kubwa. Tunaweza tukashangaa umefika mpaka umri wa miaka 60 lakini unaonekana kijana safi kabisa. Haya ndo maajabu bana yanayopatikana katika vitu vya asili. Sema wengi huwa tunadharau, tunachukulia poa kwa sababu ni vitu vidogo vidogo afu vinapatikana kwa wingi. Lakini pia hupunguza mafuta mwilini, hasa mafuta yale rahisi ambayo yanakuwa yamejitengeneza ndani ya mwili. Hivyo unashauriwa basi kutumia mchemsho uliotokana na majani ya mpera, basi unakunywa pale, inakusaidia vizuri sana kuweza kufanya mafuta yaliyo ndani ya mwili kuyeyuka, lakini pia kupungua kwa asilimia kubwa. Tumalizie na majani ya mpera yenyewe kama yenyewe ni mazuri sana, hasa kwa mtu ambaye anasumbuliwa na diabetes, na maanisha kisukari, hasa kile cha kupanda zaidi. Akitumia mchemsho wa majani haya ya mpera, basi humsaidia kuweza kushusha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo inatakiwa atumie kwa wingi mchemsho huu wa majani haya kadri awezavyo. Hata akigeuza ikawa ndo maji yake ya kunywa, basi inakuwa ni shwari zaidi, kwa sababu ina uwezo mzuri wa kuabsorb sukari ambayo inakuwa imezidi ndani ya mwili. Sasa mwishoni tuweze kufahamu ni nini ambacho kinapatikana ndani ya mapera na majani ya mpera, lakini pia na mti mzima wa mpera, mpaka kuweza kufanya yote hayo ambayo tumeweza kuyataja ama kuthibitisha kama kweli una uwezo wa kufanya yote hayo. Hizi tutataja ni gradients ambazo zinapatikana ndani yake, ama tunasema vitu ambavyo madini pamoja na vitamin ambavyo vinapatikana ndani yake. Kwanza kabisa, mapera yana nyuzinyuzi laini ambazo ziko kati ya asilimia 22 ambazo zinasaidia sana kupunguza tatizo la tumbo hili la kuhara, lakini pia na tatizo la constipation ambayo imezidi. Kwa hiyo kama utatumia kwa kiasi, ni kwamba utaweza kuzuia tatizo la choo kuwa kigumu sana na kuzuia tatizo la tumbo la kuhara. Lakini pia ndani yake kuna protini asilimia 5 tu, hivyo hii asilimia 5 ni ndogo kwa kiasi kikubwa, tofauti na aina ya vyakula vingine ambavyo unakuta tunatumia kula ili tuweze kupunguza miili, unakuta tena vina asilimia 10, 15 au wakati mwingine kwenda juu zaidi. Hivyo inachukua time ama muda mrefu kuweza kupunguza mwili wako. Lakini pia ina vitamini C asilimia 381, hivyo ni vizuri kuweza kutumia ili kuepukana na matatizo ya kutokwa na fungus maeneo ya mdomoni na fungus ambao wanaishi ndani ya mwili. Hivyo ni rahisi kuweza kuwatibia na kuwazuia Kwa kupitia vitamini C ambayo hupatikana kwenye mboga za majani, lakini na vitu vingine, lakini kwa asilimia kubwa basi mapera yamepiga hadi asilimia 381. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini pia kuna vitamini A asilimia 12, lakini pia kuna pantothenic acid ambayo iko asilimia 5, ambayo hii ndio inatusaidia kutibia kansa zile, kwa sababu asidi hii inaua vijidudu ambavyo vinasababisha kansa izidi kukua ama kuendelea. Lakini pia kuna madini ya potassium asilimia 12 ambayo ni muhimu katika mwili wa binadamu. Lakini pia kuna kopa asilimia 11, lakini pia kuna magnesium asilimia 8. Kwa hiyo hizo ni gradients ambazo tumekupa wewe ili uweze kuamini ya kwamba basi vitu hivi vimepimwa kitafiti na kwa uzuri na kwa ubora kwamba vinaweza kukusaidia katika mazingira ambayo unaishi, basi kuiweka imara afya yako, lakini pia kujitibia na kukinga dhidi ya maradhi mbalimbali. Asante sana. Sasa unaweza kununua tangawizi kwa bei rahisi kabisa, kilo 1 hadi shilingi 2,000 tu. Pia kiwango cha store iliyopo ni tani 10, hivyo unakaribishwa kama utahitaji magunia kadhaa, unakaribishwa kununua. Mtafute jamaa wetu ama mdau wetu anayeitwa Alinanuswe Mwakyusa, anapatikana Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Masoko, kijiji cha Bujesi. Unaweza kumpata kwa nambari 0762892784 au kwa nambari 0674669182. Karibu kwa biashara zaidi.